Habari za wakati huu mtazamaji wa TBC1, karibu katika PAMBE, na kama ilivyo ada yetu tunakuletea habari na kukuburudisha kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu mitindo, urembo pamoja na utanashati. Na hivi leo tuko na kitu cha tofauti kidogo. Tuko na mmoja wa mbunifu wa mavazi hapa nchini Tanzania anayejulikana kama Anna Collection. Ni moja ya watu ambao wanajulikana sana katika ulimwengu wa ubunifu hapa nchini Tanzania kwa kuwa yeye huwa anabuni zaidi mavazi ya sherehe kwenye harusi, send off na vitu kama hivyo. Karibu sana Anna.
Asante sana. Asante sana.
Mimi nakujua kama Anna Collection, lakini mtazamaji pale anatamani kujua Anna Collection ni nani?
Anna Collections kwanza ni brand name ambayo inamilikiwa na mimi mwenyewe, ambaye mimi naitwa Anna Peter Runguya, ndiye ni mwanzilishi wa brand ya Anna Collections tunaojihusisha na kushona mavazi, hususan nichi yetu ni maharusi, kuwafanya wapendeze na kung'aa.
Tunaomba utupe historia yako kidogo mpaka ukafikia kuanza biashara hii ya kubuni mavazi.
Kuifupisha kidogo, kwanza mimi ni graduate wa computer science, nimesoma computer science. Nilijikita zaidi kwenye ubunifu kwa sababu ya changamoto ya ajira. Sasa niliangalia kitu gani baada ya kugraduate, nimetafuta ajira nikaona sipati, nikaangalia ni nini napenda. Napenda kuvaa, napenda kuwaona watu wakipendeza, nikajikita hapo, nikaanza kutafuta njia, kujifunza kwa watu mtaani. Nikaanzisha kiofisi kidogo, nimefanya transformation mpaka leo niko hapa. Kwa hiyo kiufupi ndio hivyo kwamba ilianza na ile nia yangu, lengo kuu la kutaka kutamani watu wapendeze, lakini kilichochochea changamoto ya ajira.
Je, ulikuwa unabuni mavazi tangu hapo mwanzo? Kwa sababu unajua watu wengine labda alikuwa anapenda kuchora chora au alikuwa anapenda vitu vya sanaa. Je, na wewe ulikuwa ni hivyo au ilitokea tu kwa sababu hii ni changamoto, acha tu nifanye?
Okay, sanaa ya ubunifu nilianza kuipenda toka zamani, toka niko shule, nikiwa olevo, nilikuwa kiranja wa social, nilikuwa napenda sana kuchora chora na kusimamia fashion show. Advance pia nikawa kiongozi wa social, akawa ananiita na social, na nilipenda sana kuendesha fashion show. Kwa hiyo hata leo mtu niliyesoma naye Kondoa Girls akiniona nafanya, ninamiliki brand ya ushonaji, hawezi kushangaa, atasema alikuwepo toka zamani. Hata chuo pia nilifanya, nilikuwa na hiyo passion toka zamani. So ni kitu ambacho napenda sana na ndio maana naendelea, kwa sababu nakifanya kwa moyo, kwa sababu kufanya kama biashara ni namna nyingine, lakini kukifanya kwa moyo pia ni namna nyingine zaidi.
Na tungependa pia kujua utofauti wako wewe na watu wengine wanaobuni mavazi ya aina hiyo ya sherehe na mavazi ya sherehe sana sana.
Swali gumu kidogo, lakini wote wanafanya kazi nzuri na wabunifu wote especially wa maharusi kwa Tanzania kwa sasa hivi wanafanya kazi nzuri sana. Lakini utofauti wa mtu mmoja na mwingine, designer mmoja na mwingine, unaweza ukaja ukawa kwenye innovative ideas na creativity, yani ubunifu wa kipekee, kwa sababu kila mmoja anajaribu kupick niche, yani kupick, kutafuta engo yake ambaye yeye anafanya vizuri zaidi. Kwa mfano mimi nimechagua niche yangu kwa mavazi yangu ambayo nakuwa nayatambulisha kwa majina, nachanganya badala ya kushona gauni kama gauni tumezoea ni nyeupe au off white au rangi nyingine, unachukua lace unashona. Mimi naanza kutengeneza mwenyewe material yangu mwenyewe, nachora, alafu then naanza kufanya beading. Naweza kusema huo ndo ubunifu wangu mkubwa ambao naweza kuwa nautumia kwa sasa na ambao unaonekana kwa watu kwamba magauni yangu ni tofauti na watu wengine.
Huo utofauti umesema kwamba unatengeneza kuanzia mwanzo kitambaa, unakishonea kama ni shanga au nini. Haifanyi mavazi yako ambayo unayabuni kuwa ni mavazi ya bei ghali sana?
Wanasema hakuna gari kwenye kupendeza. Tunavyobuni sisi kama bunifu tunajaribu kuangalia pia uchumi wa Kitanzania, lakini pia hiyo haitufanyi tuache kufikiria masoko mengine ya mbali. Na kuna mavazi ambayo ni ya kawaida kabisa lakini mazuri ya kupendeza na nadhifu, lakini kuna watu ambao wanataka luxury na sisi tumebezi huko. Kwa hiyo kwa kuangalia uchumi pia lazima tuangalie nguo ambazo tunazibuni ziendane na uchumi wa sasa hivi, lakini pia haituzuii kufanya kitu kizuri cha luxury kwa mtu ambaye anatamani kupendeza. Yeah.
Kuna nafasi kubwa sana ya kutumia digital na hii mitandao ya kijamii katika kukuza biashara. Kwa nafasi yako unaitumiaje mitandao ya kijamii au huu ulimwengu wa kidigitali katika kufikia watu wengi zaidi?
Okay. Kama ulivyosema, kuna nafasi kubwa sana tena fursa pana sana ya digitali, na mimi nimefika hapa kwa sababu ya matumizi mazuri ya digital. Nikianza ninavyotumia social media zangu, social media page kwa kufanya marketing. Nimefanya digital marketing kwa kutumia Instagram, Facebook, WhatsApp na mitandao mingine. Hiyo imenisaidia kuongeza wafuasi wengi Instagram, na pia peji yangu kwa kutengeneza maudhui ambayo ninaitengeneza vizuri, kwa sababu kutumia digital pia lazima uwe na wanasema ni tuseme ni elimu fulani ya kutumia digitali na kutengeneza maudhui ambayo yanaweza yakafikia hadhira husika, kwa sababu unaweza ukatengeneza maudhui lakini yasiende. Sasa kupitia digital tunajifunza kwamba ili uweze kuendelea hauwezi kuepukana na digitali. Digital sasa hivi na marketing zinaenda pamoja. Na kwa kutumia digital unaweza kuwafikia watu wengi zaidi, na hii inatupa fursa sisi kukua kiuchumi, kwa sababu tukishapata wateja, tukipata wafuasi, ndio tunaweza kuwa convert wakawa wateja wetu.
Unawezaje kumshauri mtu ambaye au kijana ambaye ana elimu lakini pia ana kipaji? Kwa sababu kwa mimi jinsi ninavyoona ni wewe umeweza kutumia na kuchanganya elimu yako uliyopata shuleni na kipaji chako ukavitumia vyote kwa pamoja, kwa sababu una elimu ya masuala ya IT lakini pia una kipaji cha kubuni mavazi. Umevitumia vyote kwa pamoja na vimekusaidia kuendeleza biashara yako. Unamshauri nini kijana wa Kitanzania ambaye yeye bado anatafuta ajira hapa na pale?
Okay, kwanza kitu cha kwanza ambacho naweza kumshauri kwa ni kuweka malengo husika, na kama ana malengo tu bila utekelezaji, anakuwa hajafanya kitu. Lakini pia unapoweka malengo yako ili uyafikie yale malengo yake, lazima uwe na mipango mikakati ya kufikia malengo yako. Sio unaweka tu malengo yako halafu huna mipango mikakati, inakuwa ifai. Andaa plani yako, weka mipango mikakati mizuri ili uweze kwenda mbali zaidi. Yeah.
Kuna kitu kimoja watu wengi wanalalamika kwamba mafundi wengi wanachelewesha nguo, na ni changamoto imekuwa kubwa sana kwa mafundi wakubwa pamoja na wadogo. Kwa upande wako unatumia mbinu gani kuitatua hiyo changamoto ili nguo imfikie mtu kwa muda, especially mtu ambaye yuko kwenye sherehe? Sasa kama send off yangu ni kesho na nguo haijafika mpaka leo, unakuta mtu ana pressure na mambo yanakuwa hayaendi sawa. Unafanya nini kuitatua hiyo changamoto?
Kitu cha kwanza tunachofanya kwanza ni kupokea kazi ambazo unaweza kuzimudu. Hiyo ni namba moja. Fundi akizidiwa sana, unakuta amepokea kazi nyingi sana na pengine rasilimali za production ni chache. Kwa hiyo wewe kama fundi unatakiwa upokee kazi ambazo unaweza kuzimudu, namba 1. Lakini namba 2, kuweza kuziallocate kwa wakati. Kwa mfano sisi tunatumia kalenda. Kalenda ile kalenda inakuwa ya kila mwezi. Kwa hiyo ni kujipanga tu na kuchukua kazi ambazo unaweza kuzimudu na kuzitoa kwa wakati. Ili uweze kufanya kitu kizuri zaidi lazima uwe na limit.
Sisi tuna limit namba ya maharusi ambayo ni 30, hivyo tunaweza kuwahudumia wote na tukawapa nguo zao kwa wakati.
Mtazamaji wa TBC1, bado tunaendelea na Pambe na bado tuko na Anna Collection, na katika vitu ambavyo dada huyu amefanikiwa sana ni kuwashika mkono watu wengine ambao wapo katika tasnia hii ya ubunifu kwa kuanzisha chuo ambacho kinawafundisha watu jinsi ya kubuni mavazi na wanajifunza hapo, baadaye wanapata vyeti na wanaendelea kufanya biashara hiyo. Anna, hongera sana.
Asante sana.
Ni nini kilikupa mwamko au msukumo wa kuanzisha chuo cha aina hii?
Nadhani kikubwa ni mission statement yangu. Kila mtu anakuwa na mission statement yake ambaye angependa aitimize katika maisha yake. Kila mtu anakuwa na kusudio lake ambalo pengine Mwenyezi Mungu alimuumba kwa ajili ya hiyo. Sasa na ukiniuliza mimi, mbali na kudesign na mbali na kuwa creative director, ukiniuliza mission statement yangu ni kuwanyanyua vijana na wanawake, kuwasaidia kupitia hii kazi ya ubunifu wa mitindo, kupitia sanaa ya ubunifu, kuwafanya waonekane. Zamani sanaa ya ubunifu na mitindo ilikuwa inadharaulika sana. Mtu kiferi ndo naambiwa hata ushonaji umekosa, nenda hata huko. Lakini mimi nia yangu na lengo langu ni kutamani hii fani irasimishwe, iwe ajira rasmi na watu wajivunie, kama mtu anavyofanya banki, anavyofanya sehemu nyingine, ajivunie kwamba mimi ni fundi, mimi ni designer, mimi ni mbunifu ambaye nafanya vizuri. Kwa hiyo hicho ndo kilinipelekea mpaka kuanzisha Fashion Academy, kwa sababu nilitamani kuwainua watu wengine kupitia watu wengi wakiinuka. So unakuta mission statement yangu imetimia kwamba wabunifu wengi wameinuka, soko limekuwa kubwa, na vile vile watu wameweza kutambua kumbe hii ni ajira rasmi. Tunatamani kuwaona wasanii wakiwa wamevalishwa na wabunifu kutoka hapa kwetu Tanzania, lakini nguli na kujivunia, kwa sababu sanaa zote huwezi kuzitenganisha. Ukiwa na sanaa ya mziki, sanaa ya filamu, kuna sanaa ya ubunifu ambayo inawafanya wale wanamziki na watu wa filamu waweze kupendeza. Lakini pia nje ya nchi, mwanzoni ilikuwa ngumu sana. Tulizoea kutuma nguo, lakini shida zikawa ni nyingi, changamoto ni nyingi. Nikasema hebu ngoja nianze kuwashawishi. Na nakumbuka nilitumia strategy moja kwamba alikuja Mzambia moja, nikaanza kushoot video na mpokea kutoka airport, anapoenda kula, anapoenda kulala, alafu na post kwenye Insta story, ili watu wajue kwamba ukija Tanzania unaenda sehemu ambayo pengine haujulikani na watu. Watu wema wanaweza kukupokea vizuri, wakakutafutia sehemu ya kulala, ukasubiri vizuri nguo yako na wakakuhudumia vizuri, ukarudi na nguo. Ndicho ni strategy ilifanyikiwa kwa kiasi kikubwa, na sasa hivi wanakuja. Wengine wanatoka Zambia wanakuja kufanya fitting zao.
Wanasema nguo ni finishing, kwamba ukiona nguo ina finishing nzuri ndio nguo inakuwa nzuri zaidi.
Unaweza control vitu kwa mifumo mbalimbali ambayo unaweza ukawa umeiweka kwenye ofisi yako. Ofisi hii tayari imeshakuwa kubwa, so hivyo tunatumia mifumo. Katika upande wa wateja tunatumia mfumo, upande wa production tunatumia mfumo, lakini pia huko kwenye quality assurance kuna mfumo ambao unatuwezesha sisi kuweza kukagua nguo na kila mtu kuhakikisha kwamba hii nguo ni ya fulani, iko tayari, na kama kuna shida yoyote basi inarudishwa juu kwenye upande wa production ili mtu aweze kukamilisha kazi.
Katika watu ambao wanauza sana nguo zao hapa Tanzania ni Wachina. Na sisi tumekuwa tukipokea vitu vingi made in China, made in China, imetengenezwa kutoka China. Wewe kama mbunifu wa Tanzania unachukuaje changamoto hiyo na unafikiriaje kuitatua kwa hapo baadaye, labda baadaye na sisi tuwe tuna nguo labda hapa Afrika nzima ambazo zimeandikwa made by Anna Collection, made in Tanzania, zimetokea Tanzania?
Okay, challenge tunaipokea ya kuingiza kwa nguo kama ulivyosema kwa kiasi kikubwa, na sisi hatutoi, na hii yote inasababishwa na sisi muda mwingine ni ukosefu wa vitendea kazi.
Pengine tungekuwa na masoko, tungetamani kuwa na masoko makubwa na sisi ambayo yanatoa hivyo vitu, tukapata materials ya kutosha, tukapata materials kwa bei nafuu pia. Tunaweza kutengeneza nguo kabisa ambayo tunaweza tukaiship na sisi sehemu nyingine. Kwa hiyo vitu vingine vinakuwa ni nje ya uwezo wetu kama wabunifu. Wabunifu tunajaribu kuplay part yake, lakini pia wadau wengine wa ubunifu, wadau wa sanaa wanatakiwa play part yao. Nadhani wanajitahidi kwa kiasi kikubwa. Kuna sasa hivi naona vitu vinaongezeka, suppliers wanaongezeka kwa kiasi kikubwa, lakini bado tunahitaji kupata materials zenye uhakika, na ukikuta tunachukua most of the time tunachukua China au tunachukua Dubai au tunachukua Uturuki, lakini unakuta hata kuyasafirisha inakuwa ni bei ghali. Hivyo mbunifu na wengine pengine una kipaji na unatamani kusafirisha kitu fulani, unatamani kutengeneza kitu fulani, lakini vile vitendea kazi unakuwa huna vya kutengenezea. Lakini tunaamini kabisa serikali yetu, tunaamini kabisa wadau wote wanatusikia na wanajitahidi kufanya kadri ya uwezo wako. Pengine huko mbele tutakuwa na sisi na masoko yetu ya fabric, tutakuwa na vitu vyetu ambavyo tunaweza kufanyia kazi. Tukifika katika hiyo hatua ya viwanda vingi, ndio tutakuwa tunaweza kusema tunatengeneza nguo na kuzisafirisha. Lakini pia kuna wabunifu wengine ambao wanatengeneza ambao material yao yako hapa hapa na wanapeleka nje ya nchi. So ushonaji ni mpana, inategemea huku unafanya kazi kwenye sehemu gani. Tunategemea material kutoka nje ya nchi ndio tuna haso, lakini wale wenzetu ambao wanatumia material yetu ya Kiafrika hapa hapa wanapata unafuu kidogo.
Katika vitu ambavyo umesema ni tofauti kwako ni kwamba nguo zako zina majina. Na unatumia vigezo gani kutengeneza majina ya hizi nguo? Kwa sababu tunaona kwa wenzetu hata ukiangalia brand kubwa huko Gucci au sijui Louis Vuitton, utakuta kama begi fulani ina jina fulani au sijui kiatu fulani kina jina lake. Wewe unatumia vigezo gani hasa kutambulisha nguo zako katika jamii?
Okay, kigezo kikubwa naangalia kwanza ni zile wanasema features kwa Kiswahili tunasema ni nini?
Kama muonekano.
Wa ile gauni. Kwa mfano tukiangalia gauni kama Malaika nilivyolipeleka katika mtandao kulitambulisha. Hiyo idea ilikuja kwa sababu bibi harusi kwanza jina lake alikuwa anaitwa Angel. Anaitwa Angel. Na nikasema gauni lake liitwe Malaika kwa sababu unajua wakati mwingine unaweza ukapata jina kutokana na mtu anavyojieleza. Alikuja akaniambia kwamba nataka niwe wa kipekee, nataka nikiingia kila mtu asisimke, nataka gauni ambayo nikiingia inakuwa na wow statement, kila mtu anasema ha, bibi harusi ameingia. Mimi kama designer nilikaa chini nilivyokuja na kitu kama kile, alafu naye akasema nimefurahi, then this is what I wanted. Na yeye anaitwa Angel, nikasema sasa hili gauni litaitwa Malaika.
Kwa hiyo baada ya hapo kuna watu wengine ambao walikuja wanataka kutengenezewa gauni la Malaika.
Yes, so baada ya hapo nilivyoandika lile jina kwamba Malaika, kila mteja aliyokuja nataka ile gauni la Malaika. Malaika tayari likawa brand name na jina likawa limeshaenda. Nilichofanya nikasema wacha niende BRELA nisajili ile jina. Unajua unavyobuni kitu una innovate, lakini lazima wewe kama mbunifu uweze kulinda kile, hata kama ni jina tu la gauni uweze kulilinda. Nikalilinda pia. Tukija kwenye gauni la Anala. Anala nilitengeneza gauni bibi harusi pia. Naangalia pia tu sisi kama madaktari, na mwingine tunasikiliza mabibi harusi kama wagonjwa, anavyojielezea, anakwambia nataka ning'ae, ni shine, yani uniwekee vitu vya kumelemeta, yani nikiingia kila mtu aseme wow, daa nzima. Akaniambia nataka daa nzima. Nikiingia ni marafiki zangu wamenipania na nini. Nikawaza sasa, nilipopata hizo sparkles nikawa najaribu kuangalia jina ambalo linamaanisha sparkles katika yes, vitu vya kung'aa ng'aa.
Vitu vya kung'aa.
Nilipotafuta nikatafuta jina moja, nikakutana jina linaitwa Anala, maana yake inamaanisha sparkles inang'aa. Nikasema yeah, this is it. Nikachukua lile jina nikaja nikasema hii gauni itaitwa Anala.
Anala dress. Na kweli alivyovaa kila mmoja akati wow, na nikatoa ile meaning. Ndio maana hata unaona kwenye ile logo ya Anala kuna ile identity ya sparkles tumeweka pale. Inamaanisha fire.
Yaani vitu vinavyong'aa.
Vitu vinavyong'ang'ana. Naye alisema yes, nilitaka kung'aa kweli, nimependeza, nimeng'aa. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza kunifikia. So wakati mwingine tunawasoma wao, unaweza kubuni kitu kwa kumwangalia bibi harusi machoni anasemaje, body inaongea vipi, kwa sababu body inaongea yeye anavyotaka, kwa unapata kitu. Na at the end of the December tutakuja na project kubwa sana. Ile ile Anala, umeona tumetoa Anala volume 1. Sasa hivi tunakuja tunajaribu kuja na innovative ideas. Tutakuja na idea moja ya kushati jiji ambayo ni kubwa sana, ambayo tumewekeza nguvu kwenye kuunganisha ubunifu na teknolojia.
Tunaisubiria kwa
Yes.
Ana, tumekuwa na discussion moja matata sana. Natamani kuendelea kujua zaidi kuhusu Ana Collection. Je, mipango yako ya baadaye, say miaka 5 au miaka 10, Mungu akituweka hai, ni nini?
Okay, mipango yangu ya baadaye, Mungu akituweka hai, ni kuwa na brandi kubwa, brandi house ambayo inatambulika Afrika. Hiyo ndo our vision, kwamba ni kuwa the leading brand, kwamba watu watoke kule wajue, hey, I'm going to Tanzania kwa ajili ya gauni langu Ana Collections. Lakini pia ni kuwa nimeajiri watu wengi zaidi na kusaidia kutoa ajira kwa vijana wengi, especially vijana na wanawake, ili kuwagusa na kuhakikisha kwamba wanafanya kazi kwa kutambua kwamba hii kazi ya ushonaji ni kazi kama zilivyo kazi zingine. Yes, hiyo ndo malengo yangu makubwa makubwa kabisa, kwamba ni kuwa the leading brand in Africa. Yes.
Wahu, kuna maonesho ya mavazi ambayo unayafanya ya AFA.
Tuliona sawa, tunawasaidia vijana wanasoma, then wakimaliza wanafanya nini? Tunarudi kule kule, ukimaliza unafanya nini? Waanze kutafuta ajira. Tukaona tuje na wazo sisi kama chuo la kutengeneza platform ambayo wadau kama nyie mnaweza mkawaona. Ukija wewe TBC ukamuona hapo mtu ameonyesha vazi lake, utakuwa umemsaidia kumbrand. Kwa hiyo kuna wengine hawana uwezo wa kujitangaza wenyewe, lakini wana vipaji. Kwa hiyo ndio maana tunakuwa tunawaalika wadau, tunaalika wadau wa serikali, wadau wa makampuni, na mavazi ambayo wanayabuni yanalenga moja kwa moja na walenga wadau moja kwa moja. Kwa hiyo pengine akatokea akabuni vazi zuri labda la watu wa airport, wale wabunifu, wale watu wafanyakazi kwenye wahudumu wa kwenye ndege, ATCL wakamuona. Pengine akafanya labda vazi la uchumi wa blue. Sasa hivi watu wanapromote uchumi wa blue, akaonekana, umeona, akapata fursa. Kwa lengo letu sisi ni kuwajengea wao, ni kuwatengenezea platform ya wenyewe kuonekana. Hiyo ndio lengo letu kubwa kama chuo. Kwa hiyo hiyo fashion show ni fashion show ambayo ni ya wanafunzi kwanza, lakini ina lengo la kuwajengea uwezo na kuwatambulisha kwa wadau, wanafunzi wetu waweze kuonekana, waweze kuwa stars. Kuwa stars ni kufanya vitu vya tofauti vya kipekee, lakini kwa kugusa jamii, ili kuweza kukuza. Lengo ni nini? Lengo ni kukuza sanaa ya ubunifu. Kwa ndio maana unakuta kama mdau kama BASATA wanatuunga mkono na tunawashukuru. Wanatuunga mkono sana na wanatusapoti sana, kwa sababu wanajua sisi ni wadau na tuna promote sanaa ya ubunifu na ushonaji iweze kukua.
Nikupe fursa hii kuongea na kijana wa Kitanzania ambaye sasa hivi yuko anahangaika kutafuta ajira hapa na pale.
Kwanza kabisa napenda kumshauri kijana ambaye amemaliza chuo na pengine yuko katika kuhangaika kutafuta ajira. Kitu cha kufanya, kama umeona mambo hayaendi huko, umetafuta ajira, umechoka, angalia ni kitu gani ambacho unakipenda, ambacho unaweza kukifanya kwa moyo na kibadilishe kuwa fursa. Badilishe, kama unapenda kupika, badilisha iwe fursa. Kama unapenda kuvaa, badilisha iwe fursa. Kwa kufanya hivyo unaweka malengo yako kwamba mimi nataka nipike, lakini nataka kupika, sitaki kupika kawaida. Nataka kupika chakula cha tofauti. Nataka kuwa mbunifu, sitaki kuwa mbunifu wa kawaida.
Nataka kuwa mbunifu wa tofauti. Usiishie tu kuwa mbunifu. Unajua wanasema kushona ni kitu kingine, lakini kuna kufanya biashara. Lazima pia uwe na skills za kufanya biashara kama mauzo, kutafuta masoko, umeona, uwezo wa kupromote kazi yako kidigitali kwa kutumia social media. Kwa hiyo unaweza kutafuta maarifa, pengine yale maarifa ulionayo au kitu ulichosomea ukaunganisha na fani ambayo unahitaji, itakusogeza au itakupeleka mbali zaidi.
Asante sana Anna. Tumekuwa na wakati mzuri sana kuongea na wewe. Hata mimi mwenyewe umenitia moyo, hata kama nina wazo langu la biashara naweza kuanza kulifanyia kazi kuanzia sasa hivi, kwa sababu ni kijana mdogo ambaye umefanikiwa katika tasnia hii ya mitindo. Mimi nakuombea kila laheri kwa biashara yako na unavyoendelea, Mungu akakusaidie ufanikiwe zaidi.
Amina, asante sana.
Mtazamaji wa TBC1, tulikuwa na Anna Collections tukiongea mawili matatu, tumepiga story mbili tatu kuhusu biashara yake, lakini jinsi ambavyo ameweza kutumia elimu yake na kipaji chake akavichanganya pamoja, akaweza kuwa mbunifu wa mavazi ambaye amefanikiwa hapa nchini Tanzania. Lakini pia anatoa fursa kwa vijana wengine ambao wanapenda kubuni na kujifunza kuhusu kushona na kubuni mavazi. Ulikuwa na mimi Margaret Gedi, hii ni Pambe ya TBC1. Endelea kuangalia vipindi vingine vinavyoendelea hapa TBC1. Kwa heri kwa sasa.